Hii ni breaking news kutoka hapa Global TV, naitwa Lucas Masungwa. Mlipuko wa moto unaosadikika kusababishwa na mitungi ya gesi iliyokuwa imehifadhiwa kwenye nyumba moja eneo la Masika mkoani Morogoro imelipuka na kusababisha hasara ambayo bado haijafahamika majira ya saa 10:30 jioni ya leo. Miongoni mwa madhara ya awali katika tukio hilo ni kupotea kwa vitendea kazi vya baadhi ya waandishi wa habari waliofika kuripoti juu ya tukio hilo, huku baadhi yao wakifikishwa katika hospitali ya rufaa mkoani Morogoro kutokana na madhara waliopata kwenye ajali hiyo.
Tuelezee kilichotokea huko Morogoro.
Bwana, tulikuwa kwenye semina kama kawaida, waandishi wa habari, tukapigiwa simu kwamba kuna sehemu kuna nyumba inawaka moto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukafika pale kwa ajili ya kufanya majukumu yetu kama kawaida. Tukaongea na baadhi ya mashuhuda ambao walikuwepo wakati nyumba inalipuka, lakini na majirani. Sasa wakati tupo kwenye purukushani za kumtafuta mmiliki wa hiyo nyumba, lakini kuendelea kupiga picha kwa ajili ya kupata habari kama ambavyo ni kawaida, ndani bwana, mitungi ya gesi ikalipuka. Kulikuwa na mitungi ya gesi, kwa hiyo ikalipuka, ikalipukia upande ambao tulikuwepo sisi waandishi. Kwa waandishi kama wanne hivi ambao tuliwahi kufika pale ndio tumepata dhoruba sana, lakini wawili ndio kidogo hali sio nzuri sana.
Okay. Na hiyo tukio limetokea Morogoro maeneo gani?
Imetokea Morogoro, maeneo ya Masika,
Okay.
karibu na palipotokea ajali ile ya moto ya mwezi wa 8.
Okay. Na majira ilikuwa ni majira gani?
Nadhani ni kama nusu saa sasa hivi imepita, sio muda mrefu.
Okay, sawa sawa. Na kwa hivyo vyombo vya ulinzi na usalama vimefika katika eneo la tukio?
Na hata kabla, wakati tunafika pale tulikuta tayari fire wamefika pale na polisi pia walikuwepo pale.
Okay. Sawa sawa. Na kwa hiyo na wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye hilo eneo?
Ndio, na nilikuwa mmoja wapo. Tulikuwa waandishi wanne tu, mimi na mwenzangu wa Star TV wa Abood pamoja na wa Imani Media na mimi wa Global.
Ndio. Okay. Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo so far vyombo vya ulinzi na usalama ndio vinafanya shughuli zake sasa.
Ni kweli mpaka sasa, maana jeshi la polisi tuliliacha pale, na hata wakati tunafika na baadhi ya askari walikuwepo pale, na hata wakati tunaenda hospitali tumepishana na baadhi ya gari za polisi ambazo zinaenda sehemu ya tukio.
Okay. Hali yenu nyinyi ambao mlikuwa karibu na eneo la tukio ikoje, na kama kuna madhara yoyote mengine tofauti na ninyi?
Madhara zaidi ya tulivyoungua, kuna baadhi ya waandishi ambao wamepoteza vifaa vyao ikiwemo rogo, kamera.
Okay. Na watu wengine ambao walikuwa kwenye hiyo eneo pia?
Hilo siwezi kulijua zaidi kwa sababu baada ya ule mlipuko ilitokea purukushani kubwa sana ambayo kuna wengine ndio tumekimbizwa huko hospitali.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa nasema ni kulipuka kwa mitungi ya gesi hiyo.
Ni mitungi ya gesi ambayo huyu mtu alikuwa anapana na hifadhi ndani kwa ajili ya biashara.
Ndio. Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru sana. Bwana unaitwa bwana?
Naitwa Nicolaus Mwanarusi.
Vyombo vya ulinzi na usalama vimefika katika eneo hilo na vinaendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama. Endelea kufuatilia Global TV kwa update zaidi na tutakujuza mengi kuhusiana na tukio hili.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.